No camera, no camera. I have camera. I don't. I have like four cameras for now. Yeah, I have like four cameras. Wow. Hey. Watu wangu, watu wangu. Sasa nimekuja soko la TV hapa Dubai ama huku Dubai. And the reason niko hapa si ati nauza TV watu wangu, sifanyi biashara ya kuuza TV. Niko hapa kwa sababu inakaa kila mwaka na change TV kama nne. Kila mwaka na change TV kama nne. So hapa naangalia angalia ma TV. Alafu sasa sinanga bahati, sikuangi ile time wana sale. So unapata wakati wameongeza sale. You know? Hey, ngumu sana. Mnajua watu wangu, nani anaweza survive bila TV by the way? Who can survive without a TV? Hakuna, si ndio? So saizi sijui ni TV gani nitachukua. Hebu nitaonyesha venye kunakaa hapa. Niko place inaitwa Al Shindagha. Al Shindagha ni huku side za city center. Carrefour, kunaitwa je area? Bar Dubai, Bar Dubai. Bar Dubai. Sasa mimi watoto wangu wakikasirika, the first thing wanaendeanga ni TV. Na najua baba wao kabisa kabisa anapenda soka. Eh? Bila TV soka mazee hakuna mazee. Unajua kuna watu walikuwa wanakosa kwenda shule kama mimi, kukuwa na game inaendelea. Watu wangu mahali Manchester inacheza, kila kitu lazima isimame ili to watch hiyo mpira. And hapa ndo tuko saa hizi hadi wa leo. So nyumba hizi kalika bila TV. So wacha nionyeshe onyeshe kidogo kidogo venye kunakaa. Yeah, that's my life watu wangu. What to do? So ndo hizi ma TV deal ndo hizi. Watu wangu mkaipata imeandikwa price iko hivi. Alafu nasema before ilikuwa hii. Hiyo unakuwa umegongwa kichwa na hapa nyuma. Hiyo ni lugha ya biashara. Unaona kama hapa chini. Amesema ilikuwa 7,299. Saizi ni 6,299. Ati kuna discounts, kuna sale, kuna kitu kama hiyo. Hiyo yote ni kugongwa. Lakini sasa mimi nimeishi kugongwa kwa sababu si ati juu napenda TV sana, ni kwa sababu sasa sina namna mazi. Yeah, I think imezima. I gotta do some. Yeah. Oh, nauza ma TV hapo unaweza kunya time nilishai kuja hapa hapa Al Shindagha nikapata kuna TV mingi sana zimeuzwa. Ready? Not yet, eh? Okay. No problem. So pia amezima. Mimi sasa ile kitu nangoja hapa, yani ni kama watu washanijua, washanizoea. Nilikuja hivi wananiambia kitu ya kwanza billing, billing, billing. Juu already nishapiga kuambia ile kitu nataka juu sina time. Alafu usipeangi ya watu time ya kukuja kuanza kuniambia oh, kuna hii iko na hizi specs sijui nini, ni hiyo lugha yao hapana. Mimi najua kenye nataka hivi, that's it. Nikifika hapa ni billing tu. So watu wangu, sijui kama nawapeleka mbio sana, sijui kama mnaweza, I think naenda mbio sana. Unajua mimi napenda story, so ni story tu nawapigia, lakini mnaweza jionea pia mabei na focus sana mabei. Najua watu wengi wanaona hizi ma TV lakini wana focus. Najua unasimamisha hii video una zoom, unaangalia bei, ama wengine wakiingia kwa taxi dereva anatry kupigia mastori tamtamu. Akikuuliza where you from, wewe akili yako iko hapo, akili yako iko kwa mita. So yes, Samsung I think I don't know nini imehappen watu wangu kama jui nikaa Samsung wanataka kuuza kampuni yao kwa jamaa wenye TCL. So unaona bei yao kutoka 2,000 kutoka hadi 1,000. That's a huge job. Ready?
See, I have some This one.
Hey, watu wangu, acha nitapigia story ya Samsung na TCL.
Why?
Let me go with Samsung, man. Yeah, I'll go with Samsung. It's okay. Take your time, take your time, bro. Sasa wale watu wa Felipe, nilikuwa nataka kujaribu Felipe this time round, lakini hakujawezekana. Wanaambia tupatie siku 5 tutafanya delivery. Bana, kitu kama hiyo. Acha nichukue mtu anaitwa Samsung. Watu wangu, mi na choose TV yenye na clarity noma sana kwa sababu ya ball, heshima ya mpira. So hapa TCL tumeshindwa and sijui nawapeleka mbio sana. Tulikuwa tumefika wapi? Okay, information kidogo. Hawa jamaa wa Samsung wao ndo bado wenye TCL. Yeah, si ati TCL inataka kununua Samsung, yes. TCL, yeah, TCL, yes. Wote ni wa Korea. Anyway, mtu wangu anang'ang'ana lakini what to do? I think nimekuja mapema. So how long, man?
I will take.
Okay. Acha tufanyiwe majambos. Yes, watu wangu, that's my life. Lakini si watoto wangu watanilipa hizi TV zote na kila mwaka TV nabadilisha 4. Hadi watu wa ma TV washanizoea. Si poa. Si poa, si poa hata kidogo. The for TV. Yeah. But can fit any size, eh? I don't need the big size.
32 to 65.
65, it's okay, 65.
Yeah, anytime.
No problem.
Brother, you need just fix one or the movable?
No, the one, because I need to fix a new one. Mtu anavunja TV, anavunja hadi stand. Oh. Hasira maze, noma. Anyway, wala watu wa muziki, nilikuwa nataka kuonyesha watu wa muziki. Watu wa muziki kuna madeal noma noma hapa. Watu wangu 600 nini? Bluetooth radio. Oh, yeah. Watu wa muziki 700. But hii ni poa kwa wale watu wanapenda kufanya nini? Kufanya zinaitwa aje hizi? Si road show, zinaitwa aje hizi watu wanaenda kucamp camp huko. Si mbaya. Hapo siku ama wakunywaji. Wakunywaji. Wakunywaji, wakunywaji. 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 Kuna TV natafuta lakini sijaiona. By the way, kuna TV ingine siku hizi watu wengi inaitwa Skyworth. Iko wapi Skyworth? Nimetafuta Skyworth sipati. Skyworth TV. Yeah. You have stand?
We have this no for this Samsung we have complete.
Yeah.
This is complete cable stand and display. But see, I have one option for you. If you will just like add for additional 200,000, 1599, you'll get brand new. That is display. You will give you brand new 55 inch 2024 model.
No. Finally hapa ndo life imenifikisha. Sasa lazima unajua usiwe nunua kitu kwa duka na hakuna testing imefanyiwa. Unaweza nunua viatu mbili za left. Upo wana test na una test. Unaangalia kila kitu iko sawa, alafu ndo unalipa. Yes. Imenitake how long? Almost 1 hour. Bro, done? Okay, let's do the
1399, right?
So kuna kitu yenye sijaijua vile hiyo work. So apparently bado niko hapa nafanya vitu zinaitwa validations. So from their side anyway. Lakini kuna ule jamaa mwenye anafaa kuaprovia. Ule jamaa anafaa kuaprovia ako busy sana hapa. Then jamaa ka show up. Hey, sijui venye hawa so operate. Msi ajui kizungu. Hey. First of all, nawaambia wa validate parking. Nasema if you want to give tip, no problem. Ai, Nikamwambia namaanisha na, lazima nilipe parking ama mtafanya ile inaitangwa aje ile validation ya parking. Unajua ukinunua kitu mahali kuna validation fulani wana validate, then you don't need to pay parking. Hii jamaa I think hakunielewa, so ndo wanafanya validation. Wacha tuone. Yeah, it's been one hour and plus. Hey, hiyo ona ningekuwa nimefanya vitu mingi sana constructive. Wanaovunja TV, unaona vitu tunapitia. So let's see. Na watu wangu, si mnaona hizo mabei za TV huku Dubai, lakini I think kuna market ingine ya ma TV hapa Dubai, si Carrefour peke yake. Kuna market ingine ya nini ya TV ya electronics yani. Ukakuwa na time I think mahali huko Deira haiwezi kosa, kuna mahali especially kwa wale wenye huko wakituma mizigo home, hawezi kosa hizo ma TV poa poa kali kali, hizo TV inches from 65 85, hawezi kosa kwa sababu kuna ama hawezi weka anything larger than 65. I think kuna nimeona 85 kama mbili, lakini wanasema hizo kama hii nitaonyesha hapa, hiyo ndio niambia, hiyo ni display piece whereby hiyo lazima ubook kwa sababu hawana hiyo ndio, lazima wapige hiyo kampuni ya TV wakufanyie delivery, na kama unataka kubuy kutoka nje ya nchi lazima wakufanyie ile kitu inaitwa nini, wafanye ile export, na alafu kuna export fee and it's a lot needed. Acha niwatafutie, ndio hii hapa, umeiona hapa, ndio hii hapa, acha nimwekee poa muone, ndio hii hapa. So unaona hii ni 85 inch watu wangu, so hii 85 hawana hapa, so lazima wapigie kampuni yenye hii TV ni Samsung, eh? Yeah. In case unataka kuship nje ya nchi wanakufanyia export kutoka huko, lakini si Carrefour, hawatakuwa involved. Wao watafanya tu billing yao kivyao, wakupatie ile kitu inaitwa tax free. Hey man. Ready? I hope iko ready, nimechoka. Ah, okay, iko sawa. Sasa ni kwenda tukiendanga. Yeah, bado naendelea safari za TV. Currently hapa watu wangu ni advice maybe inaweza kusaidia. Ukiwa ununua anything electronic na ni bit expensive, ni poa unalipia accidental fee just in case, eh? Na accidental fee mostly hapa Dubai inakuanga valid to 1 years, max 2 years, okay? So that usikue damage, kwa sababu kampuni ukinunua kitu kampuni inakupeanga tu inakupeanga ile kitu inaitwa warrant. Warrant yao ni ile mechanical tu peke yake, lakini ikisha kuwa damaged inamaanisha hawezi claim hiyo nini voucher ya exchange. Okay? So sasa hii niko kwa queue na ngoja tu finalize hizo vitu zao hapa kwa customer service. Yeah. Na nisonge kwetu kwa waliovunja TV. Yeah. Baadaye baadaye watu wangu.